Yesu katika Yohana 17:3, na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu mmoja wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo katika maneno ya Kiislamu ya kuwa Muislamu ni maneno mawili hayo ambayo kasema Yesu, tutasema kwa Kiarabu baadaye na kutafsiria kwa Kiswahili. Uko tayari? Uko tayari? Haya, sema bismi. Nyanyua kidole cha kulia hivi juu, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nimekubali kwa moyo wangu na kubaini kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja, na nimekubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Very good. Sasa hii maneno hayo umeshakuwa Muislamu. Je, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Je, jina gani ungependa kuchagua ama tukuchagulie? Jina la baba linabaki pale pale, lakini lile la ubatizo linakaa kando, naingia jina la Kiislamu. Ungependa jina gani la Kiislamu? Majina yako mengi, kuna Fatma, kuna Mariam, kuna Hadija, kuna Salma, kuna Warda, Majina yako mengi mazuri mazuri na yako na maana nzuri nzuri. Jina gani ungependa? Kama tukuchagulie?
Mariam.
Mariam. Takbir!
Allahu Akbar.
Mama yake Yesu anaitwa Mariam. Kwa hiyo kachagua leo, kuanzia leo ataitwa Mariam. Baba anaitwa nani? Baba yako anaitwa nani? Baba anaitwa nani?
Herbert.
Albert.
Abat.
Albert.
Herbert.
Albert. Utaitwa Mariam Albert, sawa eh? Huyo ushakuwa Muislamu na unaishi hapa karibu ama unaishi mbali?
Ni hapa karibu.
Ni hapa karibu. Haya, naomba wenyeji wa hapa Waislamu na wazee wetu kwamba tupate utaratibu, kina mama wa Kiislamu kama kwa karibu, inshallah
Nachukua detail, maliza.
tuweze kumuona yule dada ili tuweze apate utaratibu wa nguo ile ya Kiislamu. Na nadhani Sheikh Hassan
Nitamletea ziko hii kwa store.
Iko pale mwa
Kwa store.
iko store. Haya, naomba dada Mariam ambaye ushakuwa jina la Mariam, kumbe shehe wangu ile nguo pale kwenye mfuko amesahau.
Kesho.
Kesho tutakukupe nguo yako hiyo nzuri. Na pia kuna mama wa Kiislamu kama wako hapo nasikia sauti hii, unaweza kumletea zawadi dada yetu pia hapa, zawadi ya majalbabu, kama una buibui pia mletee, una mtandio mletee.
Wako walete dira
Lakini yetu rasmi shehe anasema kesho anaileta hapa, dada akija tutampatia inshallah, na pia apate vitabu vya swala na wenyeji wa hapa, ili apate masomo yule dada apate kujua Uislamu wake na ajue namna ya kuishi vile Uislamu unataka, kujistiri, asikae kichwa wazi. Manake katika mitume na manabii mwanamke yeyote anatembea kichwa wazi, malaika wanakimbia. Atembei na malaika, malaika wote wanakimbia. Yaani mwanamke ona akitembea kichwa wazi, malaika anatoka mbio kama vile swala, akae karibu na wewe mwanamke. Lakini kujifunika kichwa, malaika anakuwa pamoja na wewe, anakulinda. Hiyo ndio mafundisho ya mitume na manabii. Ndio maana mama yake Yesu na mama wote wa zamani wale wacha Mungu walikuwa wakijifunika vichwa vyao, wanavaa nguo za stara. Kwa hiyo dada yangu, karibu katika Uislamu, jisikie uko nyumbani. Kama una swali lolote ambalo huelewi, uliza, tusiogope. Sawa eh? Kama kuna kitu hukijui uliza. Sawa eh?
na kusoma.
Na huyu bwana ulikuja naye ni ndugu yako ama ni jirani yako?
Anasema hapa huyu ni bwana wake kabisa.
Mashaallah. Sasa kama mke kasilimu naye bwana naye njoo katika Uislamu.
Mzee naye naona kidogo ameitikia shahada hivi.
Ile shahada kaitikia vizuri.
Anaitikia kwa mbali. Sasa sijui kama tayari ameamua ama namna gani.
Lakini nachoomba asimfukuze, akaendelee kwa vizuri, na kama kuna jambo lolote naomba tu uulize, usiwe kwamba unamchukulia hasira, unauliza, sababu Uislamu ni kujua.
Anashauriwa hapa kwamba amua bwana. Haya,
Kitu kama ukijiwe uliza.
acha tumpe mzee naye tumsikie
Karibu mzee wangu.
Mimi sitaona vibaya tu ameingia kwa Muislamu.
Ndio.
Mimi ni Mkristo na mimi sitamchukia ama nini, tutakaa vizuri na msikitini atakuja na mimi nitakuwa naenda kanisani.
Haya.
kidogo tu, nipige takbiri kwa sababu katika watu huyu mzee ni mtu mwenye busara.
Takbir. Kabisa.
Yaani huyu mzee namsifu kwanza kwa busara zake na maamuzi mazuri.
Naam.
Takbir!
Allahu akbar.
Yaani huyu namwandika katika kitabu changu cha watu wema
Maana ya takbiri ni haleluya. Bwana siku hii Kiarabu sio ukatishika, unaona takbiri tena hapo kama kule.
hivyo. Kwa hiyo ameahidi ushirikiano mzuri na bibi yake kabisa.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano mzuri, na kabla atakuwa labda hajapata mafundisho ya Kiislamu, mtaendelea kuishi, lakini atapata mafundisho ya Kiislamu, ajue utaratibu wa kukaa na Bwana. Na pia wewe mzee wangu, kama utakuwa na hoja kidogo uzielewe, unauliza, usiwe labda unanyamaza kimya. Kama kuna kitu labda unakiona ukifahamu kinakukwaza, naomba tu uje kwa Muislamu uulize, ama kwa shehe yoyote uliza. Uislamu unataka elimu, sio kukaa tu bila elimu. Uislamu ni kusoma, ndio utakuwa Muislamu kamili. Kwa hiyo dada yangu, wewe kama ni mwenyeji wa hapa, nadhani utaratibu utawachia wenyeji, kwa sababu sisi ni wapita njia. Mimi ni mkazi wa Mombasa, nimealikwa na ndugu zangu wa Nairobi. Mara nyingi wakija Mombasa, mimi ndo nawapokea hawa kutoka Nairobi, huwa nawapokea. Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi wenyeji wa hapa mufuatilie dada anakaa vipi, kama una matatizo gani, usiogope kuambia Waislamu. Waislamu ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Kama una shida fulani imekukwaza, mfuate shehe, mwambie shehe, bwana, kuna kitu fulani mimi naona kinanitatiza, hebu naomba unipe ushauri. Unakuwa ushauri. Unaona eh? Kuna jambo fulani.
Wakina mama wa Kiislamu tunaomba nguo.
Naam.
Mzee amesema ako tayari kusubiri mpaka dada yetu apate mavazi ya stara.
Kabisa.
Haondoki hapa mpaka bibi apate mavazi ya stara.
Ya star.
Kwa hiyo wakina mama wa Kiislamu na waona pale, changamkeni, tutafute nguo za kumstiri dada yetu, ndio kwanza kaingia katika dini ya Kiislamu.
Inshallah. Inshallah. Haya. Hebu naombeni.